Matukio ya motomoto, trending habari na kila kitu cha motomoto kutoka vipande vyote, subscribe hapa.
Haya, mambo yamezidi kuiva kwenye penzi la Patrick Kanumba pamoja na Niffer wa Outfit Store. Nasema hivi kwa sababu saizi Hidaya Njaidi ambaye ni mama mzazi wa Patrick Kanumba anamrecognize bibi Niffer kama mpenzi wa kwake Patrick Kanumba, na amefanya exclusive interview baada ya yale mapicha picha ambayo yalionekana na kusambaa kwenye mitandao ya kijamii akiwa dukani kwa Niffer baada ya lile tifutifu la Nana Mapozi na Niffer kumgombea Patrick Kanumba. Of course kafunguka na kafanya exclusive kabisa, akasema anamtambua Niffer kama mpenzi wa kijana wake Othman Njaidi ama Patrick Kanumba, na anasema anamtambua kwa sababu alimpigia simu Niffer na wakazungumza, akamuuliza kuhusiana na kinachoendelea kati yake na mwanae, na Niffer akafunguka, yes, wanapendana na wana matarajio makubwa. So alifurahia kuona kijana wake yuko na mtu ambaye anajielewa, na ndiyo maana akafika mpaka dukani kwake akajaa kapishi la ubwabwa. Of course anaonekana kuwa mwenye furaha sana na amebless mapenzi ya Patrick pamoja na binti Niffer. So anafurahia sana, na of course hili ni jibu la moja kwa moja kwamba hamtambui Nana Mapozi kama mpenzi wa Patrick Kanumba, na anasema Niffer ndo mwanamke wa kwanza kabisa kutambulishwa na kijana wake kwake. Kwa hiyo anafurahia sana, na lengo la kumpigia Niffer ni kwa sababu hataki kijana wake awe na zile tabia za kuchezea na kurukaruka na wanawake tofauti tofauti, na kwamba anachotaka ni kumtambua mwanamke ambaye ana date na kijana wake. Na from the way tunaona vitu tayari amemwaccept Niffer moja kwa moja, na yale ya Juma Lokole tuseme yanakwenda kutimia kwamba mwaka huu hauishi bila ya ndoa ya Niffer na Patrick Kanumba. Itakuwaje? Ni swali ambalo binafsi najiuliza, lakini nakwambia tu nikijua majibu ya hili swali langu nitarejea hapa tuyajue kwa pamoja. Na ili uwe wa kwanza kujua yote, utatakiwa kubaki hapa kwa kuendelea kusubscribe, like, comment, usiache pia kushare kwa sababu fika unafahamu, ukifanya hivyo unakuwa umetisha kinyama. Kwa hayo machache mimi nikikuaga, sidhani kama nitakuwa na ubaya. Naomba tu nikutakie mchana mwema, endelea kubaki na mimi. Subscribe, like, comment, usiache pia kushare kwa sababu ukifanya hivyo unakuwa umenisaidia sana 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 tu. Mpaka wakati ujao, niseme tu sina la ziada, nikutakie mchana mwema na kwaheri.